Kezi ya treni ya mwendokasi. Tuko hapa Railway Station Mkonze na tuko na waziri wa mazingira na muungano Mheshimiwa Suleiman Jafo, na kubwa tunataka tuzungumze naye kuelekea miaka 60 ya muungano, lakini leo tunaiandika historia katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi, na hapa ndipo ambapo shughuli hii inafanyika leo, na tuko na Mheshimiwa Waziri hapa tuweze kufahamu kwanza kuelekea kilele cha miaka 60 ya muungano. Mheshimiwa Waziri, habari yako?
Njema kabisa. Habari za kazi?
Habari za kazi njema. Naona leo tunaiandika historia katika makao makuu ya nchi Dodoma, na tunaipokea treni ya mwendokasi, lakini pia ni kuelekea miaka 60 ya muungano. Wewe kama waziri, nini ambacho tunaweza kuzungumzia siku ya leo, lakini tunajivunia nini miaka 60 ya muungano?
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu sana na hasa nishukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kunipa dhamana hii ya kuwa waziri wa Muungano na Mazingira, na hasa kipindi hichi tunapoelekea katika miaka 60 ya muungano wetu. Tukumbuke kwamba tulifanya uzinduzi kule Zanzibar, lakini sasa kesho tutakuwa na dua maalumu ya kuiombea nchi yetu katika miaka 60, lakini baada ya hapo tutakuwa siku ya tarehe 25, siku ya tarehe 24, siku ya kutoa tuzo kwa watu waasisi wetu wa muungano walioshiriki vizuri katika kushiriki katika kuhudumu katika ofisi ya makamu wa rais. Lakini sio hivyo, tutakuwa na kazi kubwa ya kule Leaders tarehe 25 ya kwa ajili ya sherehe na fashifashi nyingi sana kwa ajili ya kuelekea katika kilele cha muungano, na tarehe 26 tutakuwa pale katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru pale Dar es Salaam. Leo hii tupo hapa katika jambo kubwa la kusubiri treni ya mwendokasi kwa mara ya kwanza inaingia Dodoma, lakini ikiwa inaingia na viongozi wetu, viongozi wa dini kutoka sehemu mbalimbali nchini mwetu. Kwa hiyo wanatumia usafiri wa treni kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo jambo hili ni jambo kubwa. Kwa hiyo Watanzania, kesho tutashuhudia kwamba siku kubwa ya maombi kuiombea taifa letu. Kwa hiyo binafsi nasema ni siku ya faraja kubwa kwa sababu treni ya mwendokasi mara ya kwanza itakuwa inaingia Dodoma. Na tumeambiwa kwamba wametoka kule around saa 9:30 na tunawasubiri hapa si muda mrefu, nadhani ndani ya dakika 15 zijazo wataingia hapo. Kwa hiyo ndani ya masaa 3:30 katika masaa 4 kasorobo watakuwa wamesafiri kutoka Dar es Salaam kufika hapa Dodoma, ambao ni fahari kubwa sana kwa Watanzania.
Tunazungumzia miaka 60 ya muungano, nini ambacho tunaweza kujivunia, waziri mwenye dhamana?
Kwanza tunajivunia mengi. Kusema miaka 60 kuna wengine WALIJARIBU kuungana lakini wameshindwa kuungana, wamesambaratika baada ya muda mfupi. Sisi miaka 60 ni mafanikio makubwa. Tunachojivunia ni undugu wetu. Leo hii Tanzania, kila sehemu unapotembea, Mzanzibari na Mtanzania bara, kokote mtu anaishi kwa amani ya kutosha, lakini watu tumeoleana, tuna udugu wa kutosha, lugha yetu ya Kiswahili inazidi kutuunganisha, tunaimarisha uchumi wetu. Kwa hiyo haya yote kwa ujumla wetu ni mambo ambayo tunajivunia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, nini ambacho tunaweza kujivunia kwa kipindi cha uongozi wake?
Kipindi cha uongozi wake tunajivunia hasa katika kushughulikia kero za muungano. Tufahamu kwamba tulikuwa na kero 25 za muungano. Ndani ya miaka takriban 14 kuanzia mwaka 2006 mpaka 2020 tuliweza kutatua kero 7. Lakini ndani ya miaka mitatu pekee yake tumetatua kero 15 pekee yake miaka mitatu. Kwa hiyo hivi sasa tumetatua takriban kero 22 kati ya kero 25 za muungano. Kwa hiyo ni fahari kubwa kuona Daktari Samia Suluhu Hassan alivyosimamia na hasa kushirikiana na Daktari Hussein Ali Mwinyi na sisi waliotupa dhamana kuweza kusaidia katika eneo hilo, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa la kujivunia katika miaka hii 60 yetu ya muungano wetu.
Haya, tunaona sasa treni ya mwendokasi na inawasili Dodoma kwa mara ya kwanza. Hii ni fursa kwa Watanzania na wakazi wa Dodoma. Wito wako kama waziri mwenye dhamana, nini wakazi wa Dodoma wafanyie kazi fursa hii?
Kwanza ni fursa ya kiuchumi. Kama nilivyosema kwamba tuliambiwa kwamba treni, wakati nawasiliana na katibu wangu mkuu, ni kwamba alikuwa anakuja na msafara huu, wametoka saa 9 leo ni saa 9:30. Sasa hivi ni saa 1 kasoro dakika 22. Tunatarajia si muda mrefu treni itaingia hapa. Kwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo jambo hili manake litasaidia hata swala zima kuchochea uchumi wa wafanyabiashara. Anaweza akasafiri akaenda Dar es Salaam akarudi na akaenda tena. Kwa hiyo mzunguko wa kufanya shughuli za kibiashara unaweza kuwa mkubwa, lakini hata hivyo hata masuala ya kitalii yataweza kuimarika katika maeneo yetu. Kwa hiyo ni fahari kubwa kama sisi wa Tanzania katika miaka 60 yetu ya muungano wetu, lakini kubwa swala zima la uzinduzi wa treni yetu ya SGR kwa mara ya kwanza leo inaingia Dodoma.
Haya, mimi nikushukuru sana mheshimiwa.
Na mimi nimefarijika sana na hasa wanahabari niwashukuru sana kwa sababu katika kipindi hichi cha kuelekea miaka 60 ya muungano tumeona wanahabari wote wamejitokeza kifua mbele kuhakikisha Watanzania wanapata habari kuhusu miaka 60 yao ya muungano. Kwa hiyo ni fahari kubwa na mimi nikiwa waziri mwenye dhamana nawashukuru sana.
Asante, shukrani.
Asante sana, asante sana.